Kim alikuwa kijana mtanashati aliyezaliwa katika familia maskini kwenye kijiji kidogo karibu na mji wa Kame. Licha ya changamoto za maisha, alikuwa na azma ya kupiga teke uchochole kwa vyovyote vile. Aliamini kwa dhati kuwa bidii ya mchwa na uaminifu vingemtoa katika dimbwi la umaskini. Hakuwa na maringo wala kiburi na kazi yoyote iliyomjia aliifanya kwa uaminifu mkubwa. Kila siku Kim aliamka mapema na kuchapa kazi bila kuchoka, akiwa na matumaini ya maisha bora siku moja. Wakati mmoja alipokuwa akitafuta riziki yake ya kila siku, alikutana na msichana mrembo mwenye tabasamu la kuvutia. Aliitwa Amanda, msichana kutoka jamii ya Wadigo. Macho yao yalipokutana, ilionekana kama dunia ilisimama kwa muda. Kim alihisi kana kwamba alikuwa ameona malaika. Urembo wa Amanda ulimshinda maneno na haiba yake ilivutia sana Kim. Walizungumza kwa muda mrefu wakigundua kuwa walikuwa na mambo mengi ya kufanana. Baada ya miezi kadhaa ya kuchumbiana, Kim na Amanda waliamua kuishi pamoja, wakikodisha chumba kidogo na kuanza maisha yao mapya kama mume na mke. Ingawa walikuwa na changamoto za kifedha, walijikakamua na kumudu maisha kwa kupendana na kuaminiana. Kim aliendelea na kazi zake za vibarua huku Amanda akimuunga mkono kwa kila hali. Baada ya muda Kim aliweka pesa za akiba ambazo zilimsaidia akaanzisha biashara ya kuuza vyakula pale sokoni. Alikuwa na kipaji cha kupika chakula na chakula chake kilipendwa sana na wateja. Aliwafikishia chakula watu wa madukani, vibandani, waendesha bodaboda na mama mboga. Biashara yake ilikuwa kwa kasi na haikuchukua muda. Aliweza kununua pikipiki ya mkopo. Alimwachia Amanda biashara ya chakula huku yeye akiendelea na kazi ya bodaboda ili kuimarisha kipato cha familia. Mwaka mmoja baadaye, Kim na Amanda walibarikiwa na watoto wawili, mvulana aliyemwita Arthur na msichana aliyemwita Maya. Maisha yao yalionekana kuwa na mwanga wa matumaini. Kim alijituma sana kazini, akihakikisha kuwa familia yake inaishi vizuri. Hakuwa na kitu cha kujivunia zaidi ya familia yake na aliwathamini zaidi ya kitu kingine chochote. Hata hivyo, maisha yalibadilika ghafla. Siku moja Amanda alipokuwa sokoni akihudumia wateja, alikutana na inspekta mmoja wa polisi kwa jina Jabali. Jabali alikuwa na sare rasmi za kazi na alikuwa na sura ya kujiamini. Alivutiwa na urembo wa Amanda na akaanza kumfuatilia. Mwanzoni Amanda alikataa kabisa na kumwambia afisa yule kuwa alikuwa na mume na watoto. Lakini afisa huyo hakukata tamaa, alitumia kila mbinu ili kumnasa Amanda. Polepole Amanda alijikuta akilegeza msimamo wake. Alianza kukutana na afisa huyo kwa siri, akificha uhusiano wao kutoka kwa Kim. Alipozidi kujihusisha na afisa huyo, alihisi hatia, lakini mapenzi na pesa za afisa yule zilianza kumzuazua. Kim hakujua lolote, kwani aliamini kuwa mke wake alikuwa mwaminifu kama alivyokuwa yeye. Siku moja, Amanda alipanga njama ya kutoroka na Inspekta Jabali. Walipanga kuhamia mji ulio karibu ambapo wangeanza maisha mapya pamoja. Amanda bila kumwambia Kim alikodi lori na kubeba kila kitu kutoka nyumba ya kukodisha. Alihamisha vyombo vya ndani, samani na hata nguo zake. Alipoondoka hakuwa na hisia yoyote bali alihisi kama alikuwa akitenda haki kwa maisha yake mwenyewe. Amanda aliwachukua wanawe na kuwaacha kwa jirani. Kim aliporudi nyumbani jioni hiyo kutoka kazini, alikutana na tukio ambalo hakuwahi kutarajia. Alikuta nyumba ikiwa tupu kabisa. Hakukuwa na kitu chochote hata kidogo. Alipoingia ndani alipigwa na bumbuazi. Aliketi kwenye sakafu ya chumba kile, machozi yakimtiririka usoni. Mawazo yalimgubika kichwani chake akishindwa kuelewa kilichotokea.
Kim alijaribu kumtafuta Amanda lakini simu yake haikupatikana. Alitembea kutoka nyumba hadi nyumba akiwauliza majirani kama alimuona Amanda, lakini hakuna aliyekuwa na habari za alipoenda. Usiku huo Kim hakulala. Alihangaika akijaribu kufahamu nini kilichosababisha mke wake kufanya kitendo hicho cha kikatili. Siku ziliendelea kupita lakini hakuna dalili ya Amanda kurejea. Kim alianza kukata tamaa lakini aliendelea kufanya kazi ili watoto wake wasiteseke. Alijua kuwa alikuwa na jukumu la kuwa baba na mama kwa watoto wake, ingawa moyo wake ulikuwa umejaa maumivu na huzuni. Wakati mwingine alijihisi kama maisha yake yalikuwa hayana maana, lakini alipowaangalia Arthur na Maya, alikumbuka kuwa alikuwa na sababu ya kuendelea kupambana na maisha. Miezi kadhaa baadaye, Kim alipata habari kuwa Amanda alikuwa akiishi na Inspekta Jabali katika mji wa karibu. Wakati huo alihisi maumivu makali kama kisu kilichochomekwa moyoni. Hakujua cha kufanya. Alimpenda Amanda kwa moyo wake wote, lakini alihisi kusalitiwa kwa kiwango cha juu sana. Alijikuta katika hali ya wasiwasi na njia panda. Je, angemtafuta Amanda na kumrudisha kwa watoto wake au angemwacha aendelee na maisha yake mapya? Kim aliwaza sana kuhusu hatua ya kuchukua. Alijua kuwa maisha hayakuwa rahisi bila Amanda, lakini pia alihofia maumivu ya kusalitiwa ambayo yangekuwa ikiwa angemsamehe na kumrudisha. Aliamua kukaa kimya na kuendelea kulea watoto wake, huku akijaribu kusahau yaliyopita. Lakini moyo wake ulipata faraja kidogo kila aliposikia sauti ya kucheka kwa watoto wake, akijua kwa wao walikuwa sababu yake ya kuendelea kuishi. Kadri miaka ilivyopita, Kim alijikaza na kujenga maisha mapya. Aliamua kuwekeza katika biashara ya bodaboda na baadaye akaanza biashara ya usafirishaji kwa kutumia tuktuk. Biashara zake zilianza kustawi na hatimaye akafanikiwa kununua nyumba yake mwenyewe. Ingawa aliendelea kuumia moyoni, alijifunza kuishi na maumivu hayo, akiwaza kuwa labda ilikuwa ni sehemu ya safari ya maisha. Amanda hakurudi tena na Kim aliamua kumwachia Mungu. Alijua kuwa aliwajibika kwa watoto wake na alihakikisha wanapata elimu nzuri na maisha bora. Arthur na Maya walikuwa katika mazingira ya upendo na malezi bora licha ya changamoto zilizowakabili. Kim aliendelea kuwa na uhusiano wa karibu na watoto wake akiwafundisha thamani ya bidii, uaminifu na ujasiri. Alijua kuwa siku moja wangekuwa na familia zao wenyewe na alitaka kuwapa msingi imara na maadili mema. Licha ya machungu aliyopitia, aliendelea kuwa baba mwenye upendo na kujitolea.